Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Pasipo uwepo wa Mungu sisi sote si kitu. Pasipo upendo wa Mungu sisi sote si kitu. Haleluya! Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumtukuza yeye siku zote katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unanisikiliza, tambua kwamba umezaliwa na mpaka leo hii unaishi ni kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Kuna watu wengi ambao walitamani kufika mpaka siku hii ya leo, lakini hawajafanikiwa. Sio kusema kwamba wewe ni mtakatifu sana, hapana, bali ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na huruma zake na rehema zake Bwana. Tambua kwamba kuna kazi fulani ambayo ni lazima uweze kuifanya. Haleluya! Ninakukaribisha wakati huu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Karibu sana uweze kujifunza kwa pamoja. Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Hem, nisikilize kidogo. Huenda haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini ninakuambia kwamba wewe ni shujaa. Tambua kwamba wewe ni mtu ambaye unahitajika sana katika ulimwengu huu wa sasa. Wewe ni wa thamani kubwa sana. Ninakupenda. Uwepo wako furaha yangu. Ninakukaribisha wakati huu tuweze kujifunza kwa pamoja. Mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika ulimwengu huu wa sasa, na mwisho wa siku uweze kufika mbali zaidi katika maisha yako. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine maalum kabisa ambao umeandaliwa kwa ajili yako kuweza kujifunza. Kaa mkao wa kujifunza, ambatana nami katika kipindi hiki cha Amka Shujaa. Ninakupenda sana. Karibu tuendelee kujifunza pamoja, kwa sababu huyu Mungu anatupenda na ndio maana anatamani tuweze kujifunza kila siku iitwayo leo. Katika wasaa huu ninatamani kuongea na wewe binti ambaye unanisikiliza. Ni vizuri sana uweze kutambua kwamba kama unataka kuingia kwenye ndoa, jaribu na kujichunguza wewe maisha yako sasa hivi unavyoishi. Je, matendo yako yapoje? Maisha yako yapoje kwa ujumla? Unaishi vipi na hao wazazi wako? Je, unawatii? Je, unawapenda? Unawajali? Unawajibika kufanya kazi mbalimbali? Hii sasa itakujengea wewe hata ukifika kwenye ndoa kuendeleza zile ambazo ulikuwa unazifanya kipindi ambapo upo kwenye familia. Kwa hiyo kama utakuwa sasa baada ya kujichunguza na ukaona kwamba vyote ambavyo umejaribu kujitathmini, kuwekea tathmini wewe kama wewe, na ukajiona upo vizuri, basi sasa hapo amua sasa kumuomba Mungu kwenye maisha yako. Amua kumuomba Mungu kwa sababu Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako. Ukimwomba Mungu atakukutanisha na mwenza sahihi. Mungu hawezi kumwacha yule ambaye anaenda anajinyenyekesha kwake. Anataka umuite Mungu, anataka utoe sauti yako umlilie huyu Mungu ili na yeye akujibu ipasavyo. Kwa wewe binti unaweza ukajiuliza, je, imekuwaje? Mbona wenzangu wanaingia kwenye ndoa alafu mimi bado nipo? Kwa hiyo endelea kujichunguza, je, matendo yako vipi? Yapoje?
Matendo yako ni mazuri? Tabia zako je, ni nzuri? Je, mavazi yako yapoje? Kwa hiyo sasa tambua kwamba kuna vigezo vingi sana ambavyo vinakufanya wewe uweze kuingia kwenye ndoa. Kama unaona kuna shida fulani ambayo unayo, ni vizuri uweze kuichukulia hatua. Ichukulie hatua. Au pengine hata hao marafiki ambao unaambatana nao. Je, tabia zako wewe unazioneshaje kwa marafiki? Unaishije na hao marafiki zako? Mdomo wako unautumiaje? Kwa hiyo sasa ngoja nikwambie, ni vizuri sana wewe uweze kuishi vizuri na watu. Kama unajiona ni wa mdomo mdomo sana, tulia, kuwa na kiasi. Kumbuka kwamba matusi matusi hayafai, hayafai. Na hii pia inaweza ikawa kigezo cha kukufanya wewe usiweze kuingia kwenye ndoa. Tambua kwamba kwenye ndoa wanaume wengi wanapenda furaha, hawapendi makelele. Lakini pia hata mavazi yako, baada ya kuona kwamba unavaa vibaya, unavaa nusu uchi, mwanaume huyu anakuwa anawaza, huyu binti nikimweka kwenye ndoa yangu, nikimuoa je, si atakuwa wa wengi? Kwa hiyo sasa ni maswali ambayo wanaume wengi wanakuwa wanajiuliza. Hata kama mwanaume anajiona kabisa yeye hajatulia, lakini yeye anataka kuoa mwanamke ambaye ametulia, kwa sababu anajua kabisa huyu atanilelea watoto wangu na anatamani watoto wangu wawe na maadili mazuri, wasifuate tabia hizi ambazo mimi baba yao ninazo. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua hivyo. Tambua hivyo na mwisho siku uweze kuishi vizuri. Lakini pia jishughulishe wewe kama binti, jishughulishe, uwe ni mtu ambaye unafanya kazi mbalimbali, uwajibike, ili hata usiweze kuwa ni mtu ambaye unakuwa tegemezi. Au pengine ulikuwa na wapenzi fulani, lakini wewe muda wote unakuwa unaomba hela, naomba hela, naomba hela, naomba hela. Kigezo hiki pia kinaweza kukufanya usikutanishwe na mwenza sahihi wa kufanya wewe kuweza kuingia naye kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wanapenda na wewe uwe na cha kujishikisha, usiwe tu kila kitu kuomba. Wanapenda na wewe uweze kujishughulisha. Kwa hiyo mwanamke unayenisikiliza, binti ambaye bado hujaolewa, ni vizuri uweze kutambua kwamba uwajibikaji ni jambo la msingi sana ambalo litakusaidia kwenye maisha yako. Natambua kwamba ukishaingia kwenye ndoa sio kila kitu umuombe mume wako. Wajibika mwanamke, wajibika. Mwanaume ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa sana. Wewe vitu vidogo vidogo vifanye, sio kila kitu unamuomba mwanaume. Hii itakusaidia kuweza kudumisha ndoa yako vizuri, na utashangaa ndoa yako ina furaha, wewe mwenyewe utakuwa na furaha na mume wako atakuwa na furaha. Kwa pamoja basi hata mgeni akifika atajua kabisa hawa ndoa yao ina furaha na hawa maisha yao ni ya furaha na ya upendo, lakini pia wana pesa. Kwa hiyo ni vizuri uweze kukomesha umaskini. Komesha umaskini kwa kuwajibika, kwa kujipenda, kwa kujijali, kwa kujilinda, kwa kujitunza. Binti unanisikiliza, jitunze. Tunza thamani yako. Hakuna mtu mwingine ambaye atakutunzia hiyo thamani yako. Ni wewe tu. Ukiwa na huo ujasiri utaweza kujitunza. Lakini ukiwa ni mama huruma utajikuta unakuwa jalala. Unatoa usichana wako kisa mwanaume amekupa chips, kisa mwanaume anakuambia kwamba nitakuoa, kisa pengine umevutiwa naye. Ngoja nikwambie, hii haitakusaidia hata siku moja. Mwanaume ambaye anakupenda hata kama atakuja kukujaribu, wewe kula msimamo, kula msimamo, kula msimamo binti, kula msimamo. Msimamo utakusaidia, msimamo utakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninakuamsha kwa ushindi. Tambua kwamba Mungu pekee ndiye atakayekusaidia kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Ukienda kuangalia hata jinsi ambavyo kuku alivyo, kuku mwenye vifaranga, kuku anakuwa na vifaranga vyake muda wote, anakuwa anavilinda vifaranga vyake. Hata kama kuku huyo anakuwa anaona kabisa vifaranga vyake vinapitia shida mbalimbali, au pengine kuna mwewe ambaye anakuja kuweza kuvivamia hivyo vifaranga, au hata kama anaona kabisa vifaranga vinapitia shida fulani, kuku huyo anahakikisha anavilinda.
Vifaranga hivyo. Kwa hiyo sasa anakuwa anavilinda kwa namna yote ile, anahakikisha kabisa anakuwa mkali tena. Kwa hiyo tambua kwamba hata kwa Mungu, Mungu anakuwa anakupenda, anakuwa anakutetea, anakuwa anakupigania kwenye shida mbalimbali ambazo unakuwa unapitia. Mungu anakuwa pamoja na wewe. Hata kama kuna mwovu ambaye anakuwa anawinda maisha yako, kama upo vizuri na huyu Mungu, Mungu anakuwa anakutetea, Mungu anakuwa anakusaidia, Mungu anakuwa anakulinda kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu anakuwa tu anakusaidia bila hata wewe kujua. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kumshukuru huyu Mungu. Sio kusema kwamba eti unamwomba Mungu ili akusaidie kwenye shida mbalimbali. Tambua kwamba kwenye maisha yako wewe ni vizuri uweze kuwa na huyu Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba na upo hivyo ni jinsi ambavyo Mungu alikuumba unapendeza, na akaona kwamba vyote alivyoviumba vinapendeza. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, je, endapo Mungu angeumba vitu vyote lakini wewe binadamu asingekuumba ingekuwaje? Kwa hiyo ni vizuri uweze kurudisha sifa na utukufu kwa huyu Mungu ambaye amekuumba. Mungu akapate kukulinda kwenye maisha yako. Mungu akapate kukutetea kama jinsi ambavyo kuku anavyokuwa anavilinda na kuvitetea vifaranga vyake kila wakati. Kwa hiyo Mungu huyu anazidi kukupenda. Ni vizuri sana uweze kurudi kwa huyu Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo asikudanganye mtu yeyote kusema kwamba uwe mbali na Mungu. Ninachokuambia wakati huu ni kwamba Mungu pekee ndiye atakayekusaidia kwenye maisha yako. Lakini pia hata ukienda kuangalia jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo, na hata kwenye amri za Mungu ambazo anasema usiabudu miungu wengine ila umwabudu huyu Mungu pekee. Kwa hiyo sasa ni vizuri unaweza wewe ukajifanyia kipimo. Je, wewe unamwabudu huyu Mungu pekee uliyekuwa naye au una vitu vingine ambavyo unaviabudu? Je, unaabudu pesa? Je, unaabudu mizimu? Je, unaabudu vitu vingine kinyume na mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo wewe pekee ndiye utakayeweza kufanya kipimo, utakayeweza kufanya upimaji wa imani yako. Kwa hiyo shujaa, ninakuamsha kwa ushindi. Amka, amka, haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia mambo gani, lakini mkabidhi huyu Mungu njia zako. Muombe huyu Mungu siku zote na Mungu atakusaidia. Tuombe. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila mtu ambaye anaendelea kufuatilia huduma hii. Bwana Yesu, ninamkabidhi mkononi mwako Bwana, ukapate kuonekana katikati yake, katika maisha yake, kwenye kila jambo ambalo anakuwa anapitia. Bwana, ukaonekane katikati yake, ukamsimamie, ukampiganie, ukamuimarishe. Na wakabidhi mkononi mwako wagonjwa wenye shida mbalimbali, yatima, wajane, wagane na watu mbalimbali ambao wanapitia shida mbalimbali. Yesu, ukapate kuonekana katikati yao Bwana. Amani ikapate kutawala katika taifa hili la Tanzania, amani ikapate kutawala katika taifa la Israel, amani ikapate kutawala katika dunia nzima. Yesu, ninaomba Bwana kwa ajili ya uwezo huu ambao Mungu Mtakatifu unatupatia, tunaomba Bwana amani yako, uwezo wako, nguvu zako, furaha ziwe pamoja nasi. E Mungu, usitupite. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaendelea kufuatilia huduma hii Bwana Yesu, ukapate kumbariki, ukapate kumlinda, ukapate kumkinga, ukapate kumsimamia sawa sawa na mapenzi yako. Ninaamini kwamba wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Ninaamini Bwana Yesu tumejifunza mengi na tunaendelea kujifunza mengi. Amen. Sasa ninakukaribisha tena katika vipindi hivi ambavyo pia vinaendelea kurushwa katika channel hii. Kuna vipindi maalum ambavyo vinaendelea kurushwa, lakini pia kuna vipindi vingine tena ambavyo vinaendelea kurushwa ambavyo vinaendelezwa na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani. Kwa hiyo usipange kukosa. Kwa pamoja basi tuweze kujifunza kuhusiana na maisha kwa ujumla. Kwa pamoja ninakupenda na Mungu azidi kukubariki sana.